Chama cha KANU kimefanya mkutano wa hadhara katika uwanja wa kihistoria wa Kapkatet katika kaunti ya Kericho ambapo kimetangaza kutoa ushindani mkali kwa Jubilee kwenye uchaguzi mdogo wa useneta mwezi ujao. Kiongozi wa KANU Gideon Moi na gavana wa Bomet wametoa wito kwa wapiga kura kumkataa mgombeaji wa Jubilee na kumuunga mkono Paul Sang wa KANU. Wakati huo huo, naibu rais William Ruto kesho atarejea tena Kericho kumpigia debe mgombeaji wa Jubilee Aaron Cheruiyot.
Chama cha KANU hii leo kimekita kambi katika uwanja wa Kapkatet, eneo bunge la Bureti, kaunti ya Kericho. Mwenyekiti wa chama hicho Gideon Moi aliongoza wadau wa KANU katika kampeni kumpigia debe mgombea wao kwa chama cha KANU Paul Sang.
Movement has begun at the historic stadium of Kapkatet, and it is going to be unstoppable. And we don't care where we are going. We just want to go.
Atafika huko Senate na kutetea wananchi, hasa atatetea ile mali ambayo inatakana ifike hapa. Wakati huu wanasema ati watatupatia 300 billion, lakini hiyo tumekataa, tumesema haifai, haitoshi.
Mheshimiwa Paul, Mheshimiwa Paul Jamal.
Baadhi ya wanasiasa wa South Rift wamekiasi chama cha Jubilee kwa msingi kwamba imetelekeza eneo, kando na ahadi wanazodai kwamba Jubilee iliwaahidi ambazo hazijatimizwa. Aidha, madai ya mapendeleo katika uteuzi wa viongozi wa mashirika yalichipuka.
Wanaweza kuweka makazi yao na wengine na wengine, lakini hii kazi si ya makazi, ni ya mtumishi wa watu wa Kericho County.
Miungano ya walimu KNUT na KUPPET eneo hili pia wameonekana kuunga mkono KANU, hasa baada ya kesi ya nyongeza ya asilimia 60 ya mishahara yao kukataliwa na serikali.
Aaron Cheruiyot is a very good boy. He's a very good young man. We are not against him. This is the issue of the government itself. This is the issue of the leadership of this government. Hakuna, in fact, Cheruiyot, even if Cheruiyot was in KANU, we could vote Cheruiyot as our candidate.
Mkutano huu unajiri siku moja baada ya ziara ya naibu rais William Ruto ambapo alifanya mkutano na wadau wa kisiasa faragani, mengi yakiwekwa wazi, wakazi wakielezea ghadhabu yao dhidi ya serikali ya Jubilee.
Nataka kusema sisi hatutarudi nyuma kupigana na ufisadi. Juzi tumesikia wengine wakisema oh, Keter anasema Monga anapigana na serikali nini, lakini tunataka haki ya mnyonge.
Wadhifa wa useneta katika kaunti ya Kericho umeonekana kuwa na ushindani mkali, na baada ya mkutano wa leo umeonekana kwamba Jogoo yuko tayari kuwika tena ifikapo Machi 7 mwaka huu. Jeff Kirui, KTN Leo.